Shoga yangu, yaani mwenzako sasa hivi nimeshapata siri ya mafanikio. Yaani kuhusu pesa kwangu sipati shida kabisa. Yaani sina shida ndogo ndogo shoga yangu. Shauri yako. Yaani pesa kwangu sio tatizo. Yaani shida zangu zote zimeisha. Shoga yangu, siri yangu kibubu. Nimevunja kibubu changu. Jamani, jamani, kibubu tajiri hiki nyinyi. Hata ukiwa na kibubu wewe tajiri. Yaani kibubu kimenipa utajiri mimi mfano hakuna shoga yangu. Shoga yangu, kama una kibubu vunja vunja shoga yangu utajirike. Achana na shida ndogo ndogo zisikusumbue. Shoga yangu, yaani sasa hivi mimi mpaka biashara nimefungua. Utaniambia nini tena mtoto wa mjini? Ninatapa dada. Shauri yako, vunja kibubu hicho. Usijali shoga yangu, mimi na wewe tena.
Jamani, nguo za mitumba kwa bei rahisi. Haya wewe vipi tena? Imekuwaje tena huku mama kuhangaika? Yaani kama umekula miguu ya kuku asubuhi.
Mama, mtembea bure sio sawa sana mkaa bure.
Haya wewe mtembea bure umepata nini? Usinichoshe, naomba uende nyumbani.
Mama, achana na mambo ya mitumba. Siri ya utajiri ninayo mimi.
Watoto siku hizi nimechanganyikiwa mapema. Wewe uwe na siri ya mafanikio ya nini wewe? Eh? Utajiri unapata wapi? Hebu nenda nyumbani usinichanganye mimi nikauze mitumba yangu huko.
Mama, nisikilize, nifate.
We Asma, ujue mimi naacha shughuli naacha kwenda kuhangaika mwanangu nikutafutie la kula afu unaniambia nikufuate. Nikifika huko ukiniambia kitu cha utumbo wewe, nitakavyokukanyaga. Hey, twende.
Wewe twende nifate.
Twende.
Twende. Sasa mama, usimshtue huyu. Chukua jiwe tumvunje, tupate utajiri sisi.
Tumvunje? Mjombako tumvunje kwa nini?
Mama, mimi nimemsikia mtu kasema hivi, amevunja kibubu kapata mahela katajiri.
Eh?
Mama, tena Mungu anavyotupenda, hajatupa kibubu, ametupa libubu likubwa. Limekaa tu pale. Tulivunje. We mama vipi? Mimi nitalivunja ujue.
He? Mwanangu Asma, hebu mswalie mtume mwanangu wewe.
Mama ujue ushaanza mambo yako. Mimi nitalivunja. Tunakaa na libubu ndani la nini? Tulivunje, tutakufa maskini mama.
Yaani katika watoto ambao hawana akili wewe ni namba moja. Ukimsikia mtu anazungumzia kibubu ni kidude ambacho kimetengenezewa mbao, mtu anaweka hela zake, baada ya miezi 6 anavunja. Sio bubu mtu kama mjomba wako.
He? Kumbe ndio hivyo. Kauze tu nguo mama yangu.
Yaani wewe toka.
Mjomba bubu. Nakupenda mjomba wangu. Haya. Bahati yako.
Si ndio mnakaa vile kama huyo anakuwa anaongea na simu. Wewe unakuwa kama unachungulia fulani.
Yaani sina vitendo.
Wewe ndio umesimamaje hivi? Mama kama binadamu.
Baridi linampuliza kumenywea.
Tuko mwenyewe. Haya haya haya, kaa pozi. Dada, mbona leo nani hamna kabisa? Ndio hiyo baridi. Kaa angalau sura ionekane kidogo hivi ehe. Kama unaongea na simu sasa. Sasa wanashangaa sasa. Asma chapu basi.
Macho.
Hao macho ya Asma leo asubuhi. Vimacho gani?
Baridi unajua.
Toa macho, machangamkeni, fanyeni hivi. Kama kuna baridi. Gari inakuja sasa hivi.
Hapo. Fanya haraka basi baba.
Changamkeni kidogo. Gari sasa hivi inakuja. Salamu. Fanya hivi. Changamka na nini? Irene, fanya hivi. Kweli?
Mbona sisi shule tunakimbia kama kuna baridi tunakimbia kimbia.
Ndio kimbia kimbia sasa uchangamke.
Ukichoka utajaga mwenyewe. Tena liwanja likubwa ile. Angalia tena liwanja likubwa ile.
Kutoka saa 5:30.
Unauma hadi miguu.